Mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jehova ni kusema, anasema ya kwamba hiyo sifa imemfurahisha akiwa mbinguni na ameikubali na njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema amefurahia asubuhi ya leo, kila mtu apokee baraka ya ajabu. Eh, Jehova.
Here, Master Here, Master Q.
Eh. Eh.
Here, Master.
Niguo.
Here, Master.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa shina lake Jehova limeangaa sana, ama ameinua shina lake tena zaidi. Bwana asifiwe. Na hachoki kuliinua. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki kuliinua. Anasema ya kwamba ameliinua na atazidi kuliinua, sababu ni mwanzo, ndiye ambaye alianzia hii kazi. Eh, Jehova.
Here, here, Master Q.
Eh. Niguo.
Here, Master Q.
Eh.
Here, Jama Q Nation.
Eh.
Here, Master Here, Master.
Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri kusikia sauti ya Bwana venye inasema. Niye huyu Mungu ambaye anaongea saa kama hii, huyu ndiye mimi huwa nafuata. Huyu huwa anaongea saa hii hapa. Na Mungu anasema ya kwamba kanisa hili bali imeto. Na Jehova anasema mpaka hapo tumefika, tumejionea mengi. Tena nipa umejiuzie nipa amejionea mangapi? Haleluya. Jehova anasema mpaka hapo tumefika ni yeye, na bali tunaelekea ni yeye. Bwana asifiwe. Imekuwa safari ndefu hiyo ya miaka hiyo, tumekuwa katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Jehova anasema ya kwamba tushafika ng'ambo ingine na lazima tutaona ukuu wa Mungu. Eh, Jehova.
Here, Jama Q Nation.
Eh.
Here, Master Nation Q.
Niguo.
Here, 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 Master.
Eh. Niguo. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni Bwana makofi mazuri. Bwana na lugha ciothe, clap for our Lord. Haleluya. Bwana asifiwe. Jehova ni kuongea naongea, anasema hivi. Ati safari haijakuwa rahisi. Na ni kweli haijakuwa rahisi kwetu. Bwana asifiwe. Jehova anaongea ukweli, haijakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Jehova naye anasema ya kwamba ati hili shina, mtu wakati anakuja katika hili shina ajuage anakujaga kwa Mungu. Kanisa si ya mtu, ni ya Jehova. Ya Jehova. Na kanisa kwenye Mungu ameamua itaenda, lazima itaenda. Bwana asifiwe. Jehova anasema hivi, mpaka hapo tumefika, tumejionea mengi. Na hiyo kitu anarudia, tumejionea mengi. Sijui mpaka hapo tumefika na tunapozidi kuendelea umesoma nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapo Jehova anasema kanisa liko ng'ambo ingine na maroho yote haikuwa inaamini tutafika, tushafika. Bwana asifiwe. Na Ngai araiga ũũ, tiga gũthumbũka nĩ andũ, thumbũka nĩ ngoro yaku hau utakinya. Tena ũcio ũngĩ tarora ngoro yaku mũno. Bwana asifiwe. Babu hii kuna roho, Jehova anasema kuna roho ilikuwa inatumwa ndio tuaibike. Bwana asifiwe. Tuaibike. Ndio roho zetu siwe na shida. Kanisa ishindwe na kuendelea. Lakini Jehova anasema hiyo maroho tayari imeshindwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Already imeshindwa. Ndio ũcio ũngĩ nĩ mahote maroho macio. Ona tondũ ona andũ matae kwarĩria na kũu bara-rĩ, katarĩ marakuĩte ngoma cia gũtũnina. Tondũ ona andũ amwe makiuga kanitha nĩte manogirie kũndũ kũu, katarĩ gũkorwo mena maũndũ mao thĩinĩ wao. Ngai araiga mwene kanitha nĩ ũgũkinya kũrĩa endaga ũkinye. Haleluya. Lazima tuwe na Jehova, lazima tuzidi kufurahia Mungu, ni sababu hata nakwambiaga Marko 4:35, hata kama safari ilianzia hawakumalizia wote. Merikabu zote hazikumalizia. Tena ũcio ũngĩhũrĩra makobi tondũ nĩũrĩkĩtie we. Bwana asifiwe. Niliwaambia hapo wakati tulikuwa tunajiandaa kwenda kwa television, hata bila kujua ni television gani tunaenda. Nikakwambia kuna maroho, na hiyo maroho inakuwaga ndani ya watu. Nikakwambia kuna watu itabidi kwanza watuondokee ndani ya church. Ndio kwanza tufike tubarikiwe. Ibrahimu akaambia punda na vijana, kaeni ninyi hapa, kaeni hapa, kaeni hapa. Sisi na kijana yangu na kuni na kipi, na vitu vya ibada, tuende pande nyingine, tuende tuinue ibada kwa Mungu wetu, tubarikiwe sisi, alafu tutawarudia tena. Haleluya! Na ngoja niwaambie, kama mnabii na mtumishi hapa Emmanuel, Emmanuel nĩkinyĩte kũrĩa Ngai arenda gĩkinye. Haleluya! Kũrĩa Ngai arenda gĩkinye, kinyĩte na ĩkarandi kũu. Huha gũtirĩ, nĩ itũrĩte ihoreire harĩa na makũmbĩ nĩ huhere mwathani.
Maroho marĩa matigarĩte no makũragwo rĩu, tondũ ũcio no kũraga tũroraga ngoma hĩndĩ ĩroka. Already maroho imesha tulia, wakati unakuja wakuwe hiyo mapepo inasumbuaga kwenu, inasumbuaga watu wenu, wea wea wea. Na zile ukipigwa simu kwenu kuna sukari, kuna pressure. Time is coming to kill all those spirits. Sababu zimeishi kutulia kutulia, na fikaga wakati wa Mungu shida zinauawa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu alikemea dhoruba ikatulia na mawimbi, lakini pande ingine alienda akaua shida. Bwana Yesu asifiwe. Ona Emmanuel mutikamake. Aweza nĩ mbara tũrũĩte na mbara nĩ ĩrĩ nguraro. Tondũ kana nĩagurarĩire mbara-inĩ ĩno. Mũrie kana nĩagurarĩire gũkũ thĩinĩ ũguo. Na we ũgurarĩte na wĩ kanitha we nĩwe ndĩrainamĩria ũguo. We ũgereire mbara, we umepitia mauzito na vita na bado uko church. We ũkĩrĩ wa Ngai. Na gũtirĩ sori ũrerwo. Ĩtagwo mbara. Mbara ndĩrĩ mwa. Rĩrĩ vita haina mchezo. Na ilikuwa tupigane, tuite Mungu wetu, dhoruba na mawimbi situlie, tufike ng'ambo ingine, na nimekuambia tusharat. We have already landed. Nĩtũkinyĩte mũrĩmo ũrĩa Ngai arendaga twĩke atĩa? Hũrĩra Ngai ũcio makobi mwega. Bwana Yesu asifiwe. Tushafika pande ingine na nimekuambia hivi ni mbali tunaenda. Haleluya. Kũrĩa huo irehithaga rĩ, arĩa mathirĩte nacio ndũgatinde ũkĩmakana no marĩũkĩra, tondũ no marĩũkĩra. Ndũgĩtinda ũkĩhitha we usiwezi ninakwambiaga mara nyingi usikubali shetani afikie kwako acheze na hii kazi. Eti kwiraga hata kama vita itakuja ishe, utajibu maswali kwa nini ulitumika. Eni. Onongekirithia kanitha nayo mara kana kuna kitu kaliendelea ndani ya ulimwengu wa roho na ulikuwa ndani ya hiyo jambo na ulitumika. Ona kwa horera, you will answer question why uliarau shetani akutumie. Waamaleki walipoingilia vita isiyo yao, after Misri kumalizwa na maji pale na jeshi na kila kitu, hata Waamaleki Sauli walimwagiliwa mafuta akaambiwa ndigenda kuigua andũ acio manyitanĩire mbara ya kũhũra au gũteng'eria andũ akwa. Ukiwa katika hili shina mũndũ agaita ikaraga ta wĩ kĩrimũ, tondũ rĩmwe taritaga. Msalimie mwambie rĩmwe ritaga, rĩmwe taikaraga ta kĩrimũ. Rĩmwe tatiga story nyingĩ cia wĩra ũyũ tondũ ũrongeragĩrwo. Niĩ no ngakũrĩria kwĩ ngoma ciothe. Niko na uwezo wa kuulizia. Wewe mapepo wachana na huyu, wachana na huyu, wachana na huyu na itaenda. Lakini hata kama itaenda, God will come and he will ask somebody. Wagereirwo nĩkĩ nĩ ngoma no ũgĩtũma mũhunjia athigine gũthigina. Ũrorio wĩ ika itarĩ ho. Na ũcio ũngĩ nĩ gũthiaga ũguo. Wewe si uchuna chune tu mshirika hapo na mchuna chune na umuongeleshe maneno kosa kurauga church. O hĩndĩ ĩyo weka ũguo nĩ kondaga ũguo nĩ wahũthĩrwo nĩ ngoma. Ũikarĩte hau ũikarĩte umetumiwa na shetani. Kuna wakati unafika ukalizwe chini na mtu anaulizwa tu maswali chache. Kwa nini ulikubali kutumika na shetani mahala hapa? And those questions are very hard to answer. Bwana Yesu asifiwe. Judas alipotumika na shetani, unaona kama maisha yake yalimalizia vizuri. Leo sio kitu kumenyerera kwa Mwana ni kwega. Wewe msalimie mwambie tutajihadhari kwa huyu Jehova. Ah, wewe usalimie. Hata niliambia mama wengine ukipatana na mambo zako na uko na wasichana wakubwa hapa ama vijana, wewe wanoga niwe wanoga, pigira ciana ku. Wathi ucikunya kunya kanitha tutigũthiĩ rĩngĩ, ũrũgamie itũmi ta ithano na ũcinde. Na ũcinde. Na uniletee hizo sababu. Nini? Hizo sababu nikisiweka right zote waliamu. Sababu ni kuniambia mchungaji Njoroge, nimesikia uko na bibi wengine wawili. Aha. Mchungaji Njoroge, nimesikia unakunywa pombe. Mchungaji Njoroge, nimesikia mambo ifike mata. Ciarĩ ndĩ mathubatano. Nĩmaiganĩte ona niĩ nyambe njehere gũkũ njikare kũrĩa thutha gĩkorwo nĩ ma. Na ndute kare ĩno ĩriganĩre. Ona niĩ nyambe hunje. Ĩĩ ciarĩ ndũkanyitaga ũguo. Niĩ no njũke haha mĩeri ĩtano thuthurio na ndorwo. Kabeza. Yini. Kanitha nĩ ya mwatha. Rero ũcio ũngĩ we tũmenyagĩrĩre twĩ rũgendo-inĩ. Na ndakwĩra ũgĩkahũthĩrwo nĩ caitani na njĩra ũyũ ndũkamenya no ũgakorwo kĩhwainĩ kĩmwe wewe ulitumia. Na maswali hayo ni kujibu huwa ni mazito. Ni mazito. Huwa ni mazito.
Ni ngumu. Yajibu inakuwa kama zito. Haleluya. Hivyo tukae kwa Jehova, tupende Mungu. Hata Joshua alisema mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Jehova. Na ulize hiyo nyumba kama kuna mahali amecheza na hii kazi kiasi. Simuulize kama kuna mahali amecheza na hii kanisa kwa muda kiasi hivi. Yeah. Ũngĩmenya nĩ ũrehirie Ngai atanoka gũkũria rĩ, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũnene mũno wĩ thĩ ng'ima, alikufa msalabani. Onawe ũgũka ũthĩnje kĩndũ haha. Si sadaka ya 200 ya kutubu. Uende kwa Mungu kama unaenda kwa mzee, kwa mtu mkubwa. Ona athuri meranaga, "Hey, gĩko kĩu arekire, ekwenda kũrĩo mbo ama kuambia hivyo. Tendo fulani ametenda na hapa kwa kijiji, mzee fulani. Hajaokoka hao, na huko nje wanasema ni mburi, si mbuzi hivi, ni mbuzi waende kwa kachaka fulani mahali chini ya mti ichinjwe. Mzee aseme na ukirudia tena ni hivyo hii. Rĩu ũgĩthaka na mũhunjia tani ũreciria nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũkunyakunyĩte mũcirika ahunjĩirie na wĩ kanitha ũkamũkunyakunya ũkamũhĩtĩria. Finally ũrĩkĩmaka. Tondũ ũrĩkora ona wathiĩ kũndũ ũngĩtĩkĩrĩka ũrĩragwo coka magana maro manjĩ. Amba ũthiĩ ũtware mbũri kũrĩa ĩbatiĩ. Haleluya. Pelekea mzee mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue kuna Mungu na nimekuambia tushafika tayari. Tuambie ni bali tunaenda. Tusalimie mwambie tunaenda mbali. In the name of Jesus. Mina niĩ njaragia maĩ ko mũndũ nĩahĩtĩtie menya ũrĩa gwĩka atanakorwo nĩ cira ũmũhote. Ere Mwathani Ngai ũtanangora rĩ. Kabla unikute Jehova, nimegundua mimi ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Na dhambi za level kama watu mnaona washirika hawa viongozi wangu. Hawa viongozi wote hawa mapasta, evangelist, elders, hizo dhambi zao zingine si za kwenda kutubu mbele ya Mungu. Jehova nitoka mbele ya kukuhera. Oi. Dhambi zenu zinaondokaga kwa haisikuagi the same na wasawazirika. Dhambi za viongozi inakuaga lazima uende gharama. Wale ndio hawajakuwa naenda mbele ya Mungu, Jehova nisamehe dhambi fulani, nilitusiana, nilidanganyana, lakini nyinyi te pastor Njoroge hoera Ngai eheri mehia maya. Lazima kuna sadaka kwa ajili ya dhambi na mako. Jehova.
Here Jehova Q. Here Jehovah Nation Q. Here Master. Here Master Divine. Here Master.
Bwana Yesu, oh, kiriria. Bwana Yesu asifiwe. Tena nipa fungua kama masikio ya roho kila wakati. Ngojeni masikio ya roho iwe inafanya ka masikio ya roho ndio inasikiaga Mungu, ya mwili itasikia tu mwili. Bwana asifiwe. Na on top of that Mungu amesema ya kwamba ili kanisa ni la maombi. Tuzidi kuwa waombe. Ombe. Uliza nimba kama anaombanga. Na umuulize swali lingine, kutoka Januari umefast siku ngapi? Si umuulize hiyo nimba amefast siku ngapi? Haya, kutoka Januari umesoma fasi ngapi? Baboi, wewe ndio umetuongoza leo. Hebu tupe verse mbili haraka haraka venye iko kwa kichwa yako na useme mpaka maandiko mahali iko. Hii. Hebu pigia hapo makofi tuone akituambia. Hapo simama juu tusikie. Yaani verse mbili za haraka haraka hapo ziko kwa maandiko. Hapo uko nazo? Za haraka haraka. Afadhali useme John 3:16 uondokee. Haleluya. Yini? Na utaweza kubarikiwa. Pastor Rose, verse mbili za haraka haraka kwa maandiko. Hata usitake microphone, haraka haraka tu.
In the book of Jeremiah, God called Jeremiah, the son of Hilkiah, akamwambia, "I have chosen you."
Which verse and chapter?
The book of Jeremiah chapter 1, from there.
Sasa weka chini, umeanguka. From there staki. From there. Mwalimu wetu pale Kagendo, huyu alikuwa kwa unabii. Hii. Hebu simama juu Brenda. Za haraka ziko kwa Biblia, umesoma hii wiki ama kutoka Januari, na ziwe ziko ndani yako. Hata ukienda kwa maombi unamwambia Mungu, Jehova ni wewe umeongea katika kitabu mahali fulani, chapter fulani, verse fulani, hapo. Hii hebu pigeni makofi mema. Ah, wewe unafikiria, kaa chini. Ah, Celestine, wake up and you'll be blessed. Celestine haraka. Ini.
Rĩu ndĩramenya amwe manjirie gũcietha nĩ ũrakora rĩu ũrorio. Nani anakuambia unaambiwa utupe? Hallelujah. Celestine.
God, I bless you with all my heart.
I bless you with all my heart. Naweza tuende tuangalilie hiyo verse kama inasema hivyo, utatuambia Sunday. Bwana asifiwe. Evangelist Kiboi hawezi kosa verse moja haraka haraka. Kwa sababu sitamuuliza. Hii church mnafaa kuwa Biblia mna. Sisi tunasomeza kwa Bible study hapa. Sisi tunasomeza hapo. Hakuna kitu unaweka ndani yako kabisa. Unajua kama huko na neno utakuwa na shetani, yani anakugogaga unashangaa. Because you not fight this war with just singing and testimonies. You require even your prayers to put the work to put the word of God there where it is. Luke 19 and verse 10. Inasema aje? Alikuja kutafuta na kuokoa kile kimepotea. Kama kuna kitu yako imepotea, you claim that through that word. It will happen. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mingi sana ambao inahitajika tujue na tunaweza kubarikiwa sana. Rĩu no ndarora andũ ũguo Biblia ndona he andũ macigire. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Biblia sababu Biblia ni mzuri. Haleluya. Piga.